Diamond Platnumz ameachia wimbo wake mpya ambao unaitwa Mapozi. Amemshirikisha Jay Melody, lakini pia amemshirikisha Mr Blue Busy Babylon Baisa. Ukisikiliza ngoma ni ngoma fulani hivi ambayo ya mapenzi, inazungumzia penzi la mtoto mzuri, penzi la azizi wake ama penzi la mpenzi wake ambaye anampenda sana, lakini pia anapewa penzi zito na mpenzi wake huyo. Kwa hiyo Diamond Platnumz ameamua azungumze. Kwenye verse ya kwanza amekaa Jay Melody. Of course kama unavyofahamu Jay Melody ni msanii mzuri sana, ni mwandishi mkali hasa kwenye ngoma hizi za mapenzi na vitu kama hivyo. So Jay Melody ameandika line kali sana na alichokiimba humu ndani unaweza pia ukakidedicate kwa mpenzi wako, kwa mchumba wako, kwa lazizi wako, sweetheart wako na vitu kama hivyo, kwa sababu verse yake ni kali na ndio maana akapewa nafasi ya kuanza kuimba kwenye verse ya kwanza ama kukaa pale mwanzo kufungua ngoma. Sio kitu kidogo hiki, hasa unapokutana na wasanii kama Diamond Platnumz pamoja na Mr Blue Biz Babylon Baisa, shughuli yake unaielewa. So ameandika verse kali na ameimba vizuri. Of course kwenye kitikio Mapozi na sound kama ngoma ya Mr Blue ambayo ilitokaga back in the days ambayo inaitwa Mapozi pia. So kama wamesample vitu fulani, lakini hii ya sasa hivi wameiweka kwenye ukisasa zaidi. Kwenye verse ya pili amekaa Diamond Platnumz mwenyewe, bado pia anaendelea kulisifia penzi la mtoto mzuri, au sio bwana, ambalo anapewa na vitu kama hivyo. Nafikia stage kama linamzidia hivi, au sio? Of course ni verse kali sana ambayo imeandikwa pia na Diamond Platnumz, lakini amepresent vizuri kama tunavyomjua Simba Diamond Platnumz. Nilichopenda pia humu ndani ameanza Jay Melody, akafuata Diamond, afu akafuata mwenyewe Nyani Mzee. Kwenye verse ya tatu pale amekaa mzee mzima Biz Babylon Baisa. Kama ambavyo unafahamu tokea miaka ile Baisa amekuwa ni moja kati ya msanii ambaye of course akipewaga featuring waga anaua kinoma, yani anaua kinyama. Ndicho kitu ambacho pia amekifanya humu ndani. Amekaa kwenye verse namba 3 pale ama verse ya tatu. Of course ameua sana kwenye production ya hii ngoma bwana. Kwenye audio amekaa Estukizi, kama tunavyofahamu ni moja kati ya producers ambao wametengeneza hits nyingi, na moja kati ya hit ambayo ameileta mwaka 2023 ni Mapozi ya kwake Diamond Platnumz featuring Real Jay Melody, lakini pia Mr Blue Biz Babylon Baisa. Tuambie vile ambavyo umesikiliza. Of course ngoma imeachiwa wakati tunaelekea mwezi wa Valentine, mwezi wa Malavidavi, so unaweza ukaidedicate pia kwa mpenzi wako, au sio bwana? So tuambie kwa hichi ambacho kimefanyika humu ndani, nani ameua kati ya watatu hawa, au sio? Hii hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota.